قرآني قرآني في قلبي دوما.
Itikafu ni ibada ambayo wengi sana tumeghafilika nayo, naona hatuna muda wa kuifanya. Sasa maanahu, maana ya itikafu, al-itikafu, itikafu maana yake al-itikafu luzumu shay'i wa habsu nafsi alayhi khairan kana au sharra. Kilugha itikafu maana yake kilugha ni kulazimiana na jambo, naona wa habsu nafsi alayhi, na kuifunga nafsi juu ya jambo hilo, naona basi khairan kana au sharran, ni sawa sawa, limekuwa la shari au ni la khair au la shari, naona hiyo ndio maana itikafu kilugha. Lakini qala taala, Mwenyezi Mungu anasema ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akianukuu maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alikuwa anawaambia wale waabudu walikuwa wanaabudu masanamu, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifuna, ni nini haya masanamu ambayo nyinyi mmekuwa mnalazimiana nayo, mko kila wakati mko nayo tu. Maana manake akifuna, yani mnayokalia itikafu, manake mnayokuwa nayo asubuhi mnayo, mchana mnayo. Unaona nini hiki eh? Yana faida gani haya masanamu ambayo nyie mnalazimiana nayo kila time? Ai muqimuna taabaduna laha, mmeyasimamia kwa kuyaabudu laha haya masanamu. Wal maqsudu bihi huna luzumu almasjidi, lakini makusudi ya itikafu hapa mlango huu, naona kinachokusudiwa ni kule mtu kulazimiana na kukaa msikitini, waliqamatu fihi, na kukaa ndani ya msikiti, biniyati taqarrubi ila Allahi azza wa jalla, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana itikafu ni mtu kukaa msikitini. Kwa nini anakaa msikitini? Anakaa msikitini kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya ibada. Anakaa tu msikitini kama hivyo ulivyokaa. Ungekuwa umeweka nia itikafu toka ulivyokaa mpaka sasa hivi, unaona, yani ungekuwa umepata faida za kule kukaa msikitini tu. Wacha faida ulizozipata kwa hizi kusikiza ile darasa mbali hizo, lakini kule kukaa msikitini pale ungekuwa umelipwa. Sawa? Hiyo ndio maana nini itikafu ni kukaa msikitini, na itikafu haisomwi. Itikafu kuna lugha kuna nyuma zilipita pita. Tutakusomea itikafu. Ah, itikafu haisomwi. Wasema nataka kusomea, wanaisomea itikafu? Hamna, hakuna itikafu haisomwi. Itikafu ni kukaa msikitini na kwa nia ya ibada. Unazimiana kukaa msikitini kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, unaweka nia kwamba atakifu lillahi ta'ala, na nuia kukaa itikafu kwa ajili ya Mungu mtukufu. Unakaa msikitini, basi umelala unapata thawabu, umeleta dhikiri, hujaleta dhikiri, wewe unapata thawabu tu. Maadamu uko msikitini unaendelea kumiminiwa thawabu mpaka utoke msikitini. Ukitoka msikitini zinakatika. Mashru'iyatuhu, usheria wake. Itikafu usheria wake. Unaona? Je, itikafu ni sheria kukaa au ni bid'a au ni makruh au ni haram? Waqad ajma'a al-ulama'u ala annahu mashru'un, wamekubaliana wanawazuoni kwamba kukaa itikafu ni jambo la kisheria. Mashruu ni jambo la kisharia. Waqad kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika alikuwa mtukufu wa daraja juu yake ni manamani, yaatakifu, alikuwa akikaa itikafu fi kulli ramadhana, katika kila Ramadhani, asharata ayamin, katika kila Ramadhani alikuwa anakaa itikafu siku 10. Sawa, alikuwa anakaa itikafu siku ngapi? 10 katika kila Ramadhani. Anakaa itikafu siku 10. Hizo ni maalumu kwa ajili ya kukaa msikitini tu kwa ajili ya ibada. Falamma kana alamu alladhi qubida fihi, na ulipokuwa ule mwaka ambao ndio alifishwa ndani yake, ule mwaka ambao yeye alifishwa ndani yake, itakafa 20 yauman, ule mwaka wa mwisho alikaa siku 20, sio 10 tena, alikaa siku ngapi? Siku 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa mwisho anakufa akakaa siku 20. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa Ibn Majah.